Sehemu gani? Kwa mpira mrefu ukipigwa, Kamara Beki hakikisha ule unaushinda.
Mambo vipi bwana Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Leo nipo na shabiki namba moja wa Simba ambaye anaipenda Simba na anaishangilia pia, na tunakwenda kwenye msimu mpya wa 2021 22.
Kapombe alishinda hewani, sio na Pamba, sio na Mayele, sio na Aucho. Ameshindwa hewani na Farid Musa, ambaye kiungo chake bado ni kidogo, ni kifupi mno. Kwa hiyo kuwa defender first level afu ndo unaushinda ni mfupi, kuna shida.
Nimeamua nikutane na wana washikaji tuweze kuchonga nao story kuhusiana na namna ambavyo wanaamini timu zao zitafanya vizuri.
Wakati mpira unaenda juu, ukiwa defensive midfielder, cha kwanza akili yako danger iko wapi, hatari iko wapi, ule
Ila leo tupo na shabiki wa Simba. E bana, mambo vipi?
Mambo freshi.
mpira hewani ukipigwa, ukianza unaenda kichwa hewani, hatari ya second thing lazima iwe ya kwanza.
Ehe, msimu mpya 2021 22, kipi ambacho wanasimba mnatarajia kitafanyika kwenu?
Unamwangalia Onyango Mayele, anarudi kwa kosa la pili kwenye jog, na Farid Musa akaenda kuokota yeye mwenyewe second goal.
Sisi tunachotarajia huu msimu utakuwa ni vizuri, japo kwa safari hii tumeuanza vibaya, ila tuna uhakika tuko vizuri, kikosi kiko imara, vijana wadogo, tunaamini hata makombe tutabeba, japo hili moja tumepoteza, sio mbaya, tunajipanga misimu yote hii makombe lazima tuchukue.
Aliyechukua Mayele ni yeye mwenyewe ambaye alienda juu kwenda kuchukua second ball. Wao ilipiga Lijogi, akiwa anaenda yeye ilipiga ngoma ije. Na sio kwamba mwenzako kakwenda kwenye kiwinguzi, haimaanishi nini una push kwenye mpira, pressure, sogea juu ya goli, kwa sababu ukibaki pale wewe defense tunasema huko kwenye no man's
Umesema mmeanza vibaya. Kwa nini mmeanza vibaya?
Tumeanza vibaya maana tumepoteza Ngao ya Jamii.
land, yani huwezi kuaffect mchezo, huwezi kuathiri mchezo chanya wala hivyo sehemu ambayo inakuwa inatengenezwa pale, mimi imebaki kwa kila mtu makini pale pale.
Kwa sisi nasema tumeanza vibaya, lakini perform tumecheza ni nzuri, mpira mzuri sana, lakini kwa kuwa hili tu tumepoteza, ni makosa madogo madogo, maana tumepoteza nafasi nyingi, na maana tukitulia, kocha amejua kwenye mapungufu na uhakika makombe yote tunabeba sisi, ni moja tu tulilolipoteza hivyo.
Kwa kilichotakiwa kwa Onyango ni kwamba baada ya wale watu kutoka, mimi kama Onyango naona niko sehemu ambayo niko salama, ili kumrudisha kutoka, sogea juu, ilianza tengenezwa na nani, ni offside. Kwa hiyo na Kapombe tayari alikuwa kwenye goli kwa sababu alijump recovery mlango baada ya kupiga ile Onyango naye akabaki pale pale,
Na uliutazama vizuri ule mpira mlivyocheza Simba na Yanga?
Mpira niliutazama vizuri, niliutazama vizuri na nikaona yani pale kwa kuwa sisi ni vijana wadogo alafu ni wageni, watoto wako vizuri, wanacheza vizuri, ni muunganiko tu.
na hapo pale ikatengeneza movement ya Mayele. Ingekuwa ni rahisi sana kwenda haraka sana mbele ingekuwa offside. Kwa hiyo subiri kwanza wenzako, subiri pasi, asubiri pasi. Na Simba wamefanya makosa watu watatu, lakini Yanga lazima wape credit wale wachezaji wawili.
Ina maana baada ya siku zinavyokwenda ndivyo wanavyozidi kufahamiana, yani kikosi ni kizuri, ni imara kabisa.
Na muunganiko ambao unaozungumzia ni muunganiko upi?
Uchaguzi wa pasi wa Faridi na movement ya Mayele sio rahisi kwa Faridi kuingiza kocha Mayele, kwa sababu si ameingia
Kwa sababu tunaona Simba iliweka kambi kwa muda mrefu zaidi.
Muunganiko huu kwa kuwa hawa vijana wapya bado hawajafahamu hapa, kambi tuliweka huko Moroko, hapa kwetu bado.
ndani, kwa Mayele yuko kule, sio pasi rahisi kupiga kule. Ile ndio pasi rahisi, lakini Faridi amechagua pasi ngumu, a reverse pass.
Ina maana nadhani ni vizuri, maana hii ya kupoteza jana ni mambo ya kukamiana tu gemu, na watani zetu ndio hivyo walituzidi kidogo, lakini sisi tulipoteza chansi nyingi.
Hiyo ni pasi ngumu katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu ikipigwa kwa rate hivi, ikipigwa kwa rate kubwa huwa wakati mwingine wengine wengine waliokaa vizuri mguu waliotumia Faridi
Kwa hiyo si timu yetu ni imara, iko vizuri, haya makombe yaliyobaki yote tunabeba.
Ni kipi ambacho mnadhani Simba ilikosea na ikaweza kupoteza mchezo ule?
japo mimi nafikiri, lakini kwa timing alilazimika kupiga kwa kulia kwa kulia, na finishing ya Mayele pale ndio unasema golikipa unanyosha mkono juu unasema well done Mayele, kwa sababu pasi imepigwa inaenda kwenye mguu wake wa kulia.
Pale kiukweli tulikuwa vizuri sana, ila tu ni mchezaji striker wetu huyu Chris Muga tulipata nafasi nyingi, lakini akashindwa kuzitumia. Lakini pale mfano angekuwa ni Kagere, tungebeba, tungepiga hata goli tatu.
Kwa kawaida tunasema piga kefu, umekuja mlango wa kulia na wewe uko kidogo pembeni ya goli, piga kefu, lakini haikufanya kampa macho Aishi Manula kapiga kefu, lakini kampiga pale pale near post.
Sasa huyu ndugu yetu Mugalu kidogo mzito, lakini chansi tulipata, tulizidiwa kidogo sana tu, wale wenzetu walipata nafasi moja wakaitumia, si chansi zaidi ya nne zote tukazikosa.
Kwa ni kama vile kamtoa Aishi Manula kwenye game.
Unadhani kuna kitu ambacho mlikikosa kwenye wachezaji ambao waliondoka kwenye ile mchezo wenu dhidi ya Yanga?
Ni watu wawili ambao wameoperate katika highest level kufunga lile goli. Lile goli halitokei kama wale watu wawili hawapo katika ukurasa mmoja, Faridi na Mayele, na watu watatu takriban wanne wa Simba katika phase kama mbili wamefanya makosa ambayo katika level kama ile kufanya yale makosa unaadhibiwa.
Pengo kiasi limeonekana, maana Chama na Luis Miquissone ni watu ambao wanajituma sana. Yaani pengo tuliona pale katikati kidogo tulikuwa tumezidiwa, lakini hata kina Lalibwali waliopo wako vizuri sana.
First level umeishindwa, Yanga hujagusa hatari kwenye second ball, alivyoenda kumove na nilii waya Louis Onyango ulitakiwa kupick up kupiga offside, umebaki pale pale.
Yaani ni ile ile tu game tulioipoteza. Hizo zijazo najua mwalimu kaona wapo wafunga, tuko vizuri kifupi. Yaani tunazidi tasimama kamili, tutapiga wote wanaokuja sasa hivi.
Mayele onside Mayele, Mayele kapiga gate Simba. Wataalamu wa hatua aliyopigwa Mayele kabla ya kwenda kupiga ule mpira wanaita hatua.
Banda, Sako na wengine ambao wamesajiliwa, wengi wana maumbo ya kawaida.
Yeah.
Unadhani wanaweza wakatoa kile kitu ambacho mnafikiria kwamba watafanya?
Katika nguvu ilitumia ila nguvu kwa juu kuonekana kama vile walimpitia offside.
Yaani wale watu ni wako vizuri sana, yaani ni wachezaji wazuri, na imani baada ya gemu hii, huu msimu tutavyoanza hapa sasa hivi, tunavyoanza gemu hizi zote zijazo, pengo la Chama la Luis Miquissone wale watu wanaziba, yaani ni wako vizuri sana.
Akipiga ile goli pamoja akiwa na Nasri kipigo chenyewe sio siku nyingi sana ilikuwa ni Azam ukiiona Yanga ikipiga pasi 5, 6, 7, lakini katika mechi hii
Kwa nini?
Nimeona mpira wao, yaani ni wako vizuri, wanajituma, wanapambana kama hata tunavyo, ndio maana nasema hata kwenye hii gemu tumepata chansi nyingi tumeshindwa kuzitumia.
wamefanya jambo kubwa kwa karne hii. Wamezungumza swala la ongezeko la wachezaji wenye kubwa, lakini mahitaji pia wakati mwingine Yanga yanayotoka kwa kocha eneo fikimu inahitaji mataji.
Chris Mugalu kidogo hakuwa vizuri, lakini chansi tumepata nyingi.
Vitu ambavyo kilitokea kwa kikosi cha Yanga.
Kwa hiyo watoto wanapambana, wanacheza vizuri na tumewapenda, wameridhisha sana, mpira mzuri.
Ilitokea na ukiangalia Yanga wana experience player wengi ambao walikuwa wanaweza kuwatuliza wachezaji wengine ambao walikuwa wanaonekana experience yao sio kubwa kwenye pressure ya mechi kubwa kama ile.
Yanga wanasema wanahitaji makombe yote yanayokuja, na ninyi mnasema mnataka makombe yote.
Angalia muda wote kazi ambayo alikuwa anaifanya Shabani Juma, alikuwa akiwa na overload sana, lakini muda
Unadhani kipi ambacho kitawabeba nyinyi?
Sisi kitachotubeba ni uzoefu na kufahamiana, maana wale ni kikosi kipya kabisa, ila wale tu kwamba Yanga wenzetu wana uwezo wa kuikamia Simba tu, ndio Wanacheza kwa bidii, lakini timu zingine hizi hawana uwezo.
wote alikuwa anawaelekeza wenzake nini ambacho anatakiwa afanye muda wote. Kuna muda ulikuwa unamuona anahamaki Bangala pia ni hivyo hivyo, hata Aucho naye ana experience ya kutosha. Lakini umeona kwenye ile mechi ya Yake mechi ya juzi dhidi ya Simba, Yanga walikuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kutuliza pressure za wachezaji wenzao na wana viongozi wengi uwanjani.
Wa Yanga ni mdogo sana, yani ni mdogo sana, ila tu wanakamia sana wanapokutana na Simba. Simba ni timu kubwa kama unavyotambua.
Lakini mbali na hiyo, wana quality ya wachezaji.
Kwa hiyo Yanga yani la furaha yao yote wamfunge Simba yani, lakini zaidi ya hapo vikombe vyote tunabeba sisi, wale bado sana, bado.
Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawagharimu sana Young Africans season iliyopita ni kutokuwa na kiungo ambaye alikuwa anaweza kutuliza pressure ya mchezo, na hawa ukiwapelekea mpira matokeo yake sawa, na wanajua kuongoza mpira, wanasaidia kuondoka, pia kupiga pasi ya haraka
Kuelekea kwenye ligi ya mabingwa unadhani kikosi chako kitafanya kitu gani?
Yani kuelekea ligi ya mabingwa kikosi
kuliko hivyo dhaifu. Ilikuwa si rahisi kuona Yanga na Simba wakicheza, alafu Simba na Yanga wakaribiane kwa kupiga pasi nyingi, lakini umeona hata wale walivyotoka timu kwamba hakuna ule utofauti mkubwa sana, lakini utofauti haiji zaidi ya pasi 20 ama 10, kwa hiyo unaweza kuona Yanga wamekuwa na kikosi cha aina gani, ukiacha hiyo kasi ya kiungo ambayo imeimarika, lakini wana wasiwasi wawili attacking pamoja na Mipanzu ambao wote saa nyingine wanaweza kudrop deeper na kuisongesha timu kuanzia chini.
changu kiko vizuri, kiko kamili. Yani hapa na maana hata tunavyoanza game yetu Jumanne ni moja kwa moja ni ushindi tu, hakuna draw wala sare, ni mwendo wa ushindi moja kwa moja. Ila wanetu ndo wasiwasi, maana wale furaha yao ni kuifunga Simba tu. Hizo zijazo watapoteza nyingi tu kama kawaida, watazidi kubaki nafasi ya pili wagombanie na Azam, lakini mnyama namba moja na makombe yote nachukua. Hili lenyewe pia tuliuliacha tumeumia sana, lakini zile chansi tulizozipoteza na uhakika Gomez atazifanyia kazi hivyo.
Kitu ambacho nimekiona kwao wana ule uwezo mzuri, japokuwa kuna muda ile pasi yao ya mwisho kama ilikuwa inakosa nguvu kiasi fulani, na ndio
Naambiwa mlisusa mkwenda uwanjani.
Hatukususa uwanjani, tulienda japo hakujitokeza kwa wingi, maana kutokana tu na
maana ukaona kila dakika zilivyokuwa zinaenda mbele, kuna kipindi Yanga walikuwa wanakaribia kupata pengo, lakini tu walikuwa wanakosa ile pasi ya mwisho ya viungo nguvu, lakini kuna muda Aucho alipiga pasi nzuri sana, alipiga
maisha, mambo ya mitikasi, alafu tena viingilio vikawekwa kidogo parefu 10,000 hivyo. Kwa hiyo wengi hawakuenda kwa ajili ya hivyo.
10,000 unashindwa kwenda uwanjani ndugu yangu?
cut pass nzuri sana, ilikuwa inakosa tu maliziaji ya ile pasi.
10,000 hela ndogo, lakini sasa kutokana tu na mambo yalivyo, hata hii game kiukweli haikuwa na mvuto sana, lakini zote zijazo tutaenda kwa wingi, tutajaza uwanja kama kawaida.
Kwa hiyo umeona jinsi gani Yanga walikuwa na experience player wengi, lakini hata uwezo wa wachezaji wa Yanga ni mkubwa sana. Shabani, nilikuwa nauliza kwamba huyu Shabani kweli
Hii game haikuwa na mvuto kabisa.
Kwa nini haikuwa na mvuto?
alikuwa na speed angle ile. Unajua saa nyingine mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa kama wa Shabani sio mwenyewe kuonekana kwamba unafanya kazi fulani ama ushambulie jukwani, lakini unakuwa na msaada gani na klabu yako ipate matokeo.
Tuliona hata tu mitaani kumepoa, hakuna zile shamla shamla kama tunazozifahamu za watani wa jadi, yani kulipoa sana. Kama watani wenzetu utopolo ndo walifika wachache sana, bora hata sisi tulifika kwa wingi, lakini tunakoelekea tutajaza kama kawaida na makombe tutazidi kuyabeba.
Alichoamua kukifanya Shabani kwenye ile mechi ni kuto kuoverload sana, na muda mwingi alikuwa anaonekana ana cut in, anakuja kusaidiana na masenta back wawili wa Yanga.
Simba ni timu kubwa, itazidi kuwa nafasi ya kwanza siku zote.
Alikuwa muda mwingi anatoa msaada kwa Job pamoja na Mwamnyeto ili kuto kuleta ile distance ya
Uambie watazamaji kwamba jina lako ni nani na kwa nini unaipenda Simba.
Mimi naitwa Blaza Kichwa, naipenda Simba.
fullback na kipa, yes, haikuwa kubwa.
Ni klabu kubwa, timu kubwa, hakuna mtu mkubwa zaidi ya Simba.
Na mwanzoni ulikuwa unaona hata Shabani bado Shabalala alikuwa anajaribu kumforce sana ile approach ya
Ni klabu pekee iliyopo Tanzania.
Bana, nashukuru kwa time yako na kila la heri pamoja na kazi njema ndugu yangu.
Shabani Mabiki, lakini na ile kasi aliyonayo. Lakini kwenye kipindi cha pili ukaona sasa Pep kwamba leo Shabani hajaamua sana ku overload na muda mwingi.
Asante sana, safi sana.